Nina simulizi ya mwanamuziki anayefahamika kwa sauti yake ya kuvutia na uandishi wa kukonga nyoyo, na mwigizaji mashuhuri ambaye kabla ya kukutana kwao alikuwa single mother. Hii ni hadithi ya Kusah na Aunt Ezekiel ambao walikutana wakati wakihangaika kuponya mioyo yao kutoka kwenye mahusiano yao ya awali. Walikutana kwenye kazi Dar es Salaam siku fulani. Walianza kwa maongezi kidogo kidogo, badala ya kufanya ubunifu wakaishia kuongelea yaliyoyakuta maishani, kuvunjika mioyo kuhusu ndoto, sanaa na muziki. Japo Kusah alikuwa mdogo, Anti akagundua kitu fulani kwa ukubwa wake na yaliyomkuta kwa baba wa mtoto wake, akaanza kuhisi mbona kama huyu ndo yule wangu wa maishani jamani. Mashabiki hakuna kitu hapa, wanasanaa kwa kiki, ni utani tu wakadhani. Wakati Anti anajihisi kuwa binti, Kusah alihisi kueleweka ukimya wake kiundani. Wenye chuki wakaponda, kupishana umri hawakujali, ndo kwanza wakajenga mshikamano, kuinuana kufika mbali. Picha mitandaoni zikamwagika, mitoko ya pamoja ikadhihirisha, achana na vacation tu, nguo za kufanana wakajivika. Kwenye chati za muziki Kusah akazidi kusikika. Hakuimbia mashabiki tu, alikuwa na ajenda ya moyo wa Aunt Ezekiel kuulainisha. Wapenda wapendanao wakaongeza dua, wawaone mbali wakifika. Siku zote kwenye safari za watu kuna watu wajaalana, japo walionyesha Anti na Kusah wanapambana kusimama. Wenye chuki sasa wakaanza kumuita shuga mama, mara o mtoto analelewa na jimama, anatafuta umaarufu tu, akiupata wataachana, kwani walijali. Ndo kwanza wakaonyesha uimara kwenye kupendana. Aunt Ezekiel akawa vixen, Kusah King. Kwenye video za muziki wakawaumiza watu, japo ilikuwa tu kwa ajili ya kusaidiana. Mahusiano siku zote hayana weekend tu, kuna siku za kazi, sio kazi tu, na kizaazaa mitihani. Tunajua umaarufu sio unaleta faraja tu, kuna muda balaa, watu wanaishi kama hawajuani. Majaribu ya mahusiano yakawatembelea, mashahidi wakaona Anti anafuta picha mitandaoni, Kusah akahudhuria mitoko peke yake, watu wakasema oh, kiko wapi tayari huku amkeni jamani. Mahusiano ya kweli hayaogopi kelele, wakarudiana tena kwa nguvu ya tsunami. Watu wakakosa la kusema, ndo hivyo tena, labda ilishaandikwa yetu macho tuwaacheni. Kwa sasa wanaishi sana low key, kwa nadra sana kuona wanapostiana. Kusah anaendelea na muziki wake wa mapenzi kama anavyofanya, Aunt Ezekiel akiwa bize na malezi na kutengeneza brand. Wanafurahia mapenzi yao kwa siri. Nimalize kwa kusema kuwa haya ni mahusiano ambayo naamini yana hamasa kubwa kwa jamii. Usiogope kupenda, maana mapenzi yanahitaji bidii, heshima, pia kupambana na jamii.